Watumishi wote ambao wanaonekana kuwa wazembe, wavivu, wasio na nidhamu, wabadhirifu wa fedha za umma, hawa kwa hakika hawastahili kuwa katika wizara hii. Na madam Mheshimiwa Rais imempendeza kanirudisha hapa ili PST, ni kuombe sana mwenyekiti wa baraza na katibu mkuu wetu, usisite kutumia mamlaka ulio nayo kisheria kuwachukulia hatua kali watumishi wote wa aina hiyo waliopo katika wizara yetu. Kwa kweli hakuna sababu yoyote wala hakuna faida kuendelea kujaza wizarani watumishi ambao mchango wao ni mdogo.
Miongoni mwa mafanikio yaliyotokana na Baraza la Wafanyakazi la Wizara ya Fedha na Mipango: kuboreshwa huduma kwa watumishi, kuboreshwa kwa mazingira ya kufanya kazi ikiwemo kuwapatia watumishi vitendea kazi, kuelimishwa kwa watumishi juu ya magonjwa sugu kama vile kisukari, shinikizo la damu, kifua kikuu, VVU na ukimwi. Kero mbalimbali zinazowakabili watumishi zimewasilishwa na kupatiwa ufumbuzi, na mshikamano baina ya wafanyakazi umeongezeka, hivyo kuamsha hali kwa watumishi kufanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wa serikali.
Ahidi kwa Mheshimiwa mgeni rasmi ni kwamba maagizo uliyotupatia leo tutayatekeleza wote kwa nafasi yetu. Tutajipanga ili mwaka huu uwe tofauti na kipindi kile ambacho tumetoka huko nyuma. Kuna maagizo ambayo ameyatoa kwetu sisi kama viongozi wa wizara, nayo Mheshimiwa Waziri tunaahidi tutayatekeleza na kuyasimamia ipasavyo.